Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo. Mtandao wa mashirika ya haki za binadamu kusini mwa Afrika SAHRiNGON imemtaka rais awawajibishe haraka iwezekanavyo mkuu wa mkoa wa Ruvuma na mkuu wa jeshi la polisi mkoani humo kwa kuzembea kuchukua hatua tangu kuanza kwa mauaji ya kikatili mjini Songea. Akiongea leo, mratibu wa taifa wa SAHRiNGON Martina Kabisama amesema hilo linatokana na hali ya uzembe katika nyanja za usalama lililopelekea mauaji ya raia wasio na hatia hapo juzi.
Sisi kama wanamtandao wa mashirika ya haki za binadamu kusini mwa Afrika SAHRiNGON tumesikitishwa sana na mauaji haya yaliyofanywa na polisi kwa raia wasiokuwa na hatia, na tunalaani vikali mambo yafuatayo. Moja, serikali kutochukua hatua za haraka kuweza kukomesha mauaji haya ya kikatili mjini Songea yaliyodumu tangu mwezi Novemba mwaka jana. Tunamuomba Rais awawajibishe haraka iwezekanavyo mkuu wa mkoa wa Ruvuma, yani RC, na mkuu wa jeshi la polisi RPC kwa kuzembea kuchukua hatua tangu mauaji haya ya kikatili yalipoanza hadi jana, na watendaji wengine wanaohusika kama vile mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa, yani RCO, na watendaji wakuu wa manispaa ya Songea nao wachukuliwe hatua kali na vyombo husika.
Sasa hivi hamna uwajibikaji kabisa, naweza nikasema hivyo. Unakuta tatizo kubwa linatokea tu, kama alivyosema huyu hajasema, tatizo la Arusha kwenye masuala ya uchaguzi, watu wanauawa. Leo Songea, kesho itakuwa Dar es Salaam, kesho pengine kwako linakufika, ndio utakapolia. Sasa unakuta mtu hawajibiki.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi mbalimbali jijini Dar es Salaam wameendelea kulalamikia vitendo vinavyofanywa na kampuni iliyopewa tenda na manispaa ya kukamata magari yanayoegeshwa maeneo yasiyostahili. Wakiongea na Kurasa kwa nyakati tofauti, wamesema watendaji wa kampuni hiyo wamekuwa hawafuati taratibu wala kujitambulisha, hali ambayo inafanya kuonekana kama ni wahalifu.
Wanachokifanya wao sio kizuri, kwa sababu inafanya watu saa nyingine wana panic. Mtu anatoka nje gari yake haipo, ameshuka tu dakika 5 gari yake haipo. Walichotakiwa kukifanya angalau basi wangekuwa na kualert. Umepaki kwa muda wa dakika 10, 20, 30, wanakufungia gari lako hapo hapo, ukitoka wanakuelekeza unalipa faini. Yamepita masaa mawili au matatu, obvious utakuwa umesababisha usumbufu. Hapo wanaweza wakabeba gari lako wakalipeleka sehemu inakotakiwa, lakini pia lazima waache mtu ambaye atakuinform, kwa sababu unapotoka una paniki, gari lako hujui likoenda, na kwa mtindo huu magari yanaweza akaibiwa.
Vile kwa sababu wengine wanakuja hapa hawana uniform, wanakuja tu wanachukua gari. Hata mwenyewe ndugu yangu juzi ilimkuta mambo haya, alikuja labda alienda benki, si ndio? Baada ya kwenda benki amekuja gari haioni. Sasa akajajua afanye kitu gani. Cha msingi sasa kukutana na watu akawaambia, bwana, kuna gari yako imechukuliwa, lakini watu waliochukua wenyewe hawana uniform, hawana nini, wanaambiwa ni breakdown. Sasa hii system sijui, hata Ulaya sidhani vitu kama hivi vipo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Kimara wamelalamikia kuendelea kugongwa na magari, huku wakieleza kuwa ni kutokana na uzembe wa madereva na kutotii sheria za barabarani. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa hali ya madereva kutotii alama za pundamilia zimepelekea kuongezeka kwa ajali katika barabara kuu iendayo Morogoro.
Wakati wa jioni watu ni wengi sana wanaovuka hapa, wanatumia kivuko hichi. Na watu wengi sana wanagongwa, unaona. Alafu ukiangalia mfano kama mitaro kama hii, yani haina umuhimu wote. Hasa wazee unakuta tunawakota sana wazee. Mtu anatoka kule kuhofia kugongwa na gari anakimbia moja kwa moja jikute kwa ndani ya mtaro. Hilo tatizo sugu sana yani. Kwa hiyo tunaiomba kama hiyo mamlaka barabara TANROADS waangalie utaratibu wa kuweka tuta yani.
Mteremko. Basi kama ni mteremko, mimi ninachoomba yani, bora angeweka tuta pale kidogo, watu wangekuwa wanapunguza, wanavyoona tuta wanapunguza mwendo kidogo, ili zebra ziheshimike.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Nikutakie mwisho wa wiki mwema. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Noah Laltaika.